Kitaalamu ile feasibility study ya kwanza huwezi kupunguza scope pale pale.
Unaweza kupunguza scope na
Hamuoni kama tunalipa pesa nyingi kufanya feasibility study mara mbili, wakati bandari yetu imejaa, imekuwa crowded? Tungeweza tu kutumia pesa kidogo kuhamisha hapa, tukawa tuna sehemu tukaongeza efficiency.
ndio.
Jamani, haya ndio tunayazungumza. Lazima watu wawajibike. Nikisema kule nataka watu wawajibike, naanza na nyinyi. Kwa nini nimekuja hapa leo?
Ndio.
Kwa sababu bandari ndio kitovu cha uchumi cha Zanzibar. Kwa hiyo tunatumia bilioni ngapi mshatoa?
Tumetoa 1.2 bilioni.
1.2. Jumla kinachohitajika tunatoa 3.6 bilioni ya kufanya feasibility study ya pili katika sehemu hilo hilo, tunashindwa kuweka ICD ili kuondoa haya makontena.
Ni 3.6.
Hiyo mantiki kweli inaingia?
Mheshimiwa Rais, samahani, uamuzi wa kufanya feasibility study ya pili haukuwa kwetu. Haukuwa kwetu kabisa. Sasa sisi
Sasa maamuzi yangu,
na
msitoe pesa za kufanya feasibility ya pili zisitoke. Nimezuia utoaji wa fedha kwa ajili ya feasibility study ya pili ambayo mpaka nipate maelezo kwa nini tunahitaji mbili. Umenielewa?
Tumeelewa?
Wewe ndio kaimu, wewe ndio deputy.
Ndio kama.
Yeah. Ndio.
Kwa nini wewe deputy usikaimu?
Sikujua kwa sababu gani.
Hujui. Wewe unajua?
Mimi sijui.
Yupo anayejua? Bodi imepitisha hizi pesa.
Bodi 1.2 wamepitisha. Wamepitisha.